Ndio utajiri na umasikini unavyoondoka kupitia rasilimali. Chai, angalia, imemnufaisha muuza bati, imemnufaisha muuza saruji, imemnufaisha muuza mbao, imemnufaisha mtu wa dukani, inawanufaisha kila, ni chai tu. Kwa mkulima kupewa bei nzuri. La pili, chai rasilimali haipaswi kuondoka ikiwa malighafi hakuna. Leo dunia, kwenye dunia ya sasa, nchi inayojitambua inayosafirisha malighafi haipo. Malighafi lazima izalishwe ndani, iongezewe thamani ndani, iongezewe ubora ndani, itengenezewe bidhaa ndani. Kwa nini? Kwa sababu malighafi ukiizalisha ndani ukaisafirisha nje, unapoteza vitu vifuatavyo. Moja, ajira kwa watu wako.
Kweli.
Mbili, kipato kwa watu wako. Tatu, kodi kwa nchi yako. Nne, unapoteza mzunguko wa kiuchumi ambao huo haya mambo uliyoyapoteza yangefanyika ndani. Mzunguko wa kiuchumi ungesaidia hata watu wengine ambao hawako moja kwa moja na zao hilo la malighafi hiyo, mathalan chai. Kwa hiyo leo kitendo cha kukosa viwanda Lupembe, kitendo cha kukosa viwanda vya chai Lupembe kwa sababu yoyote itakayosemwa ni udhaifu wa Chama cha Mapinduzi. Ni udhaifu wa Chama cha Mapinduzi. Wala msifikirie ni Mwenyezi Mungu. Mungu amewapa ardhi, amewapa chai, amewapa hali ya hewa nzuri. Ni udhaifu wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio baba.
Leo nasikia viwanda viwili vimefungwa.
Mwambie we.
Mwaka sijui wangapi huu, viwanda vinafungwa. Tafsiri ya kufungwa kwa viwanda ni kuwanyima ajira vijana wa Lupembe. Hakuna tafsiri nyingine.
Sema.
Sasa wewe kijana wa Lupembe umekaa unasema kuna tatizo la ajira. Wewe ajira utaipata wapi? Kiwanda cha kutengeneza meli, mnatengeneza meli hapa?
Hakuna.
Kiwanda cha kutengeneza ndege, mnaweza kutengeneza ndege hapa?
Hakuna.
Mnaweza mkatengeneza malori? Mungu amewapa kahawa na kahawa ina kiwanda.
Hakuna.
Wekeni kiwanda, zalisha ajira, vijana wa Lupembe wapate kipato, waondokane na umasikini. CCM hawaoni hiyo.
Kweli sema bwana.
Leo vijana mnahangaika, hamna ajira.
Tupo kavu.
Uchumi wapo, mmehangaika, hakuna ajira. Na kuna kosa tunalifanya. Viwanda hivi, kuna wakati tunawapa watu ambao hawawezi kuwa na mapenzi na nchi hii, hawawezi kuwa na huruma na watu wa Lupembe.
Wanatubonda.
Siyasemi haya kwa nia mbaya. Leo una kiwanda cha chai unakwenda kukiwekeza kwa Mkenya, haiwezekani. Kenya ni mshindani wetu kwenye soko la chai, ni mshindani wetu.
Wanatulamba lami.
Kenya atatamani achukue chai hii apeleke kwenye viwanda vya Kenya, atengeneze na kulinda ajira za vijana wa Kenya. Hana huruma wala uchungu na mtu wa Lupembe, hana.
Tufungue baba.
Wanazunguka, wanavinunua, kelele zinakuwa nyingi, wanageuka nyuma, wanavifunga makusudi, kwa sababu viwanda vya Lupembe vikifanya kazi ni tishio kwa viwanda vya Kenya vya chai.
Umesema hilo.
Tunazungushwa zungushwa hapa, oh, unajua viwanda hivi sijui kitu gani, viwanda. Mbona viwanda vya chai Kenya hakuna kiwanda kimoja cha chai Kenya kilichofungwa? Hakipo. Hakipo. Viko Lupembe tu. Yaani vinafungwa, viko Lupembe. CCM ilifanya kosa kama hilo Mwanza. Kuna limwa pamba. Kulikuwa na kiwanda cha kuzalisha nyuzi za pamba na nguo Mwanza, Mwatex. Tanzania ni mwingizaji mkubwa wa vitenge na kanga za kutoka India. India. Leo mkiangalia kanga mlizovaa mama zangu hapa na vitenge, 90% utakuta kimetoka India. Soko kubwa la vitenge.
Zinazohitajika kutengeneza kanga unampa Muhindi. Yaani unataka Muhindi azalishe nguo hapa, athiri ajira za vijana wake wa India. Haiwezekani. Watafunga kiwanda ili walinde ajira za watu wao. Watachukua pamba, wataipeleka India, izalishwe kitenge, uletewe kitenge, upigwe bei mbaya, uchumi wa India unapaa, vijana wa India wana ajira. Vijana wa Mwanza pale wanahangaika. Unafungaje viwanda? Nchi gani yenye kujitambua na yenye kujali watu wake inaruhusu viwanda viwili vifungwe? Viwili. Ajira ngapi zimepotea hapo? Ajira ngapi? Leo kwenye kampeni wanaanza kuja wanaambia, wewe unajua tutavishughulikia. Wameshindwa kuvishughulikia mwaka jana, wameshindwa kuvishughulikia mwaka juzi, wameshindwa kuvishughulikia miaka 5 iliyopita, wanavishughulikia leo kwa sababu wanajua mwezi ujao ni kura. Lupembe amkeni. Lupembe amkeni. Mkiendelea kuiamini CCM, mkiendelea kuiamini CCM, msimlaumu Mungu wala msimlaumu mtu yoyote. Ni maamuzi yenu ya kuchagua maisha mlionayo hivyo mlivyo. Angalia barabara yenu hii. Nchi inatoa utajiri wa magogo hayo, nchi inatoa utajiri wa chai, nchi inatoa utajiri wa mbao. Angalieni barabara yenu, kilomita 65 tu, 65 tu, kwamba wameshindwa kutengeneza hii barabara ya kilomita 65 tangu Tanzania imeumbwa.
Baba sema yote.
Yaani tangu dunia na Tanzania imeumbwa, barabara hii CCM wameshindwa, ina utajiri. Leo magari ya watu yanaharibika, bei ya mbao inaongezeka kwa sababu ya ubovu wa barabara. Watu wanaokuja kuchukua mbao huku, malori yanayokuja kuchukua mbao huku yanaweka na gharama za uchakavu wa gari unaotokana na barabara mbovu. Watanzania wanashindwa kujenga, mbao ni ghali. Moja kinachosababisha ughali wa mbao, barabara mbovu ya Lupembe. CCM hawaoni, hawajali. Na wewe unaamini kabisa kwamba ni mipango ya Mungu wewe kuendelea kuwa maskini Lupembe. Tukienda kwenye afya ni hivyo hivyo. Tukianza kuulizana huduma za afya hapa ni hivyo hivyo, hali ni tete. Tukianza kuulizana huduma za elimu ni hivyo hivyo, hali ni tete. Halafu bado kuna watu kabisa wako hapa wanasubiri kuipigia kura CCM, wako hapa kwa sababu au unajua wametuambia tukiwachagua sasa hivi viwanda vitafunguliwa. Walikuwa wapi miaka 4 iliyopita?
Wamfeli au
Yaani unajua sasa hivi tukiwachagua na sasa hivi mkituchagua unajua kiwanda hiki tutakifungua. Walikuwa wapi mpaka waje wakwambie leo siku ya uchaguzi wakati wa kampeni? Walikuwa wapi?
Medanganywa na 10,000 10.
Ulichagua mbunge miaka 5, yuko Dodoma, anashindwa kutetea na kujenga hoja kiwanda kifunguliwe. Leo ndo anazunguka anakuambia unajua safari hii ndo mipango yote ishaiweka sawa, ukinipa tu safari hii naenda kufungua kiwanda. Na kwa sababu na wewe una msongo wa mawazo wa ajira, unamwamini.
Bwana Yesu
Unamuona mgani hapa, yeye hana maana, pesa mbili ni wahovyo, mtu wa maana ni wa CCM waliokuahidi miaka 64 leo barabara, waliokuahidi miaka 10 leo viwanda. Unamwona wa maana
Waje mazoea.
wale wale. Na wakati amekwambia hivyo amekusindikiza na buku 10
Ni moja.
kwamba mnajua safari hii ukinichagua kiwanda nafungua na buku 10 cha. Sasa wewe jiulize, kama dhamira ni kufungua kiwanda, hiyo shilingi 5,000 10,000 anayokupa ya nini? Kama kweli dhamira ni kufungua kiwanda, hiyo 10,000 5,000 kwa nini hajaitumia miaka 5? Angezichanga akatusaidia kufungua angalau kiwanda kimoja.
Waambie ukweli.
Ndugu zangu wa Lupembe, ndio maana nilianza kuambia tusifanye uchaguzi kuwa ni jambo la mazoea.
Tusifanye uchaguzi kuwa ni jambo la kishabiki. Kura yako ni mkataba wa miaka 5 unaoingia wewe na huyo unayemchagua juu ya maisha yako na sio vinginevyo, maisha yako.
Ni mateso miaka 5 leo.
Kama ni mkulima wa chai, unapiga kura kumkabidhi mtu ubunge, kumkabidhi mtu udiwani, kumkabidhi mtu uraisi, akasimamie bei nzuri na ya uhakika wa chai yako. Basi.